Hello, inakuwaje? Of course, nashukuru wewe ambaye unazidi kutufuatilia na unapata story nzuri ambazo tunazidi kukupea. Sasa kuzungumzia mwanasiasa ambaye hivi karibuni atakuwa vitu vyake haviendi vizuri, tunamweka Kimani Ichungwa. Of course ni moja ya watu ambao ukiangalia kwenye mwaka 2022 hapo nyumbani kwa walikuwa wanakubalika sana. Yaani Ichungwa ni mtu ambaye amefanya vitu vingi sana kule Kikuyu, right? Na ukizungumzia mtu ambaye ameweza kutoa basari kwa wanafunzi, kusimama na wananchi wa kule, alikuwa ni Kimani Ichungwa. Of course ni kitu kikubwa ambacho alikuwa anakifanya. Sasa wakati aliweza kukuja kwenye upande wa Ruto, tumeona vitu vingi sana vimekuwa vikifanyika, hususan kwenye wananchi. Of course ni kutokana na matamshi ya kwake, lakini vile vile namna ambavyo anazungumza akiwa kwenye umati wa watu. Na ukiangalia kwenye siku ambazo tunakuja hapa mbeleni, Kimani Ichungwa hatakuwa anazungumziwa tena, right? Unajua wananchi ni watu ambao simu zao sasa hivi siasa imechacha sana, yaani hata watu vijijini, watu mashambani, watu kokote kule, kila mtu ana smartphone. Kwa hiyo anajua na anaona kile ambacho kinafanyika sasa hivi kwenye nchi yetu ya Kenya. Sasa mwanasiasa anatakiwa kuwa makini sana kwa namna ambavyo anaongea mbele ya wananchi, lakini vile vile vitu ambavyo anavitoa ni vya kweli. Ile kusema anajitoa mhanga, anajitoa mhanga kweli, ama ni kuzungumza tu kwamba mimi nitafanya, mimi nitafanya, mimi nitakuwa hiki na hiki. Na kitu ambacho nimeweza kugundua kwa wananchi, wanataka mtu mkweli. Yaani si kama kitambo ambapo ulikuwa unakuta kwamba mtu anasema nitasimama na nini, kesho kutwa unakuta hayuko tena. Lakini leo nataka tuzungumzie Ichungwa. Ichungwa leo hii walikuwa na rais pale Juja, of course. Na Juja ukiangalia ni kwa Kikuyu kabisa, na moja ya kitu ambacho kitafanya Ichungwa kuweza kukataliwa na kutupwa mbali na wananchi ni namna ambavyo anaweza kuongea. Of course unakuwa ukiona siku hizi kuna namna walikuwa na jibishana na Gachagua, matusi, kuna maneno ambayo inakuwa inapita sasa na hicho ndicho wananchi hawataki. Sasa leo hii rais alikuwa Juja na kawa anapita ile sehemu na kawa amesimama pale, na kulikuwa na ukumbi mkubwa sana, kulikuwa na ukumbi mkubwa sana, yaani hapo unazungumzia watu zaidi ya 1,000 na kitu walikuwa wamekaa pale kumsikiliza Rais Ruto. Of course manake sasa hivi ni wanasiasa watakiwa wanakuwa wanajituma sana. Sasa ikafika nafasi ya Kimani Ichungwa, manake si pale ni Mkikuyu, si pale ni mtu wa nyumbani, kwa hiyo anatakiwa apewe nafasi vizuri. Lakini wakati rais alimpa nafasi ama rais aliweza kumkaribisha na kuweza kumpa nafasi aweze kuzungumza, wananchi wakawa wamemkataa sana sana, wananchi wakawa wamemkataa. Unaweza kusema kwamba bibi walilipwa waweze kumshangilia, kumkataa, hapana. Yaani ukiangalia kwenye hii video unaona kabisa mikono inasema no, inasema no, inasema no. Kwa hiyo Kimani Ichungwa anatakiwa angalie njia ya kuweza kujituma. Manake rais ni mtu ambaye anaangalia watu ambao wanafanya nini, right? Wanakubalika anakoenda, ndio maana kicho ndicho kinahitajika kwamba rais akienda Mombasa, kina Joho kule kuna upendo. Rais akitoka hapa enda wapi, kuna namna ambavyo support iko juu. Na mimi najua kwamba hata kama wahenga wanasema kwamba mtu akubaliki kwao, lakini hii ya Ichungwa ni moja ya video ambayo imeweza kuleta utata mkubwa sana, na watu wakahisi kwamba Endapo itaendelea hivi, Kimani Ichungwa atakuwa peke yake, right? Maanake sasa hivi nakuta wanasiasa, nakuta UDA, unakuta DCP Gachagua kwamba watu wanataka watu ambao wanajituma, watu wanataka watu ambao wakienda sehemu watu wanawachukua, wanafurahia, wanawashangilia, right? Inaonekana kwamba kweli ni sisi tunaongoza kwenye nchi. So sijui maoni yako ni yapi hususan siasa ya Kimani Ichungwa, lakini vile vile namna ambavyo anaendelea kufanya kazi kwenye chini ya bosi yake Rais William Ruto. Nahisi kwamba kuna sehemu itafika aweze kutupilia mbali ama bado nafasi yake ipo pale kwenye UDA kuweza kufanya kazi, kuweza kujituma namna moja ama nyingine, na hicho ndicho wananchi wanatakiwa kione. Sasa mimi nakupa nafasi yako uweze kuachia comment ya kwako, uniambie kwamba huyu brother kuna namna ambavyo anatakiwa ajiongeze, huyu brother anatakiwa afanye hiki na hiki ili aendelee kumfurahisha bosi, aendelee kumwonyesha bosi kwamba anafanya kazi na ndicho kinahitajika. Sasa nakuachia hii video uendelee kuisikiliza, lakini vile vile achia maoni yako kadhaa, na pia zidi kutufuatilia kupitia YouTube ya channel yetu Siasa Plus, na tukio yote.